Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabazi. Hapa nilipo ni kwenye ulingo ambapo mabingwa kadhaa wamepita hapa, wameutetea ubingwa na kupata ubingwa kwa jasho na damu. Lakini pambano ambalo litarajiwa kuwa kubwa usiku huu wa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022 kati ya Mfaume Mfaume na Idi Pialali halijafanikiwa kumalizika kutokana na cutting ambayo alipata Idi Pialali kutokana na kugongana bahati mbaya na Mfaume Mfaume. Sasa mengi yamejiri kwenye hili jukwaa. Fuatilia Global TV, tumefanya interview na wapambanaji tofauti tofauti. Fuatilia, andika tu usiku wa vitasa jijini Arusha, usiku wa mabingwa, utaona hizo interview ambazo tumezifanya. Lakini pia tumefanya interview na mabondia wawili. Mfaume Mfaume ameelezea pambano hili kuahirishwa, lakini pia amepata nafasi ya kuongea na Idi Pialali ambaye naye pia amezungumzia kuahirishwa kwa pambano hili.
Mimi kauli yangu nimejiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kilichotokea naweza nikasema ni maamuzi ya majaji, siwezi kuwapinga majaji, ila ngumi zimeonekana, tumejiandaa vizuri, au sio bwana? Raundi ya kwanza lakini watu wameenjoy, yeye kajiandaa na mimi nimejiandaa. Matokeo yaliyotokea ni maamuzi ya majaji. Mimi namshukuru yote kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu. Muda wote, saa yoyote, kama wakisema game irudiwe, yeye akiniletea bondia mwingine yoyote, hata Canelo mimi niko tayari, lakini nimefurahi, tumejiandaa vizuri na kweli mchezo ungekuwa mzuri, lakini kilichotokea siwezi kuzungumza kwamba ni ngumi ama kichwa, kwa sababu video zipo na watu wameona, na ndugu yangu hapa yupo. Hii sio vita, vita inakuwa kwenye ringi, tukishaisha hakuna maongezi mengine mabaya. Kwa hiyo tuko pamoja champion.
Haina noma, oya oya oya. Naam. Mimi nashukuru kwa sababu huu ni mchezo, sio vita. Imetokea kutokea, tulicheza vizuri raundi ya kwanza, lakini bahati mbaya ndio kama tukutana vichwa mimi na Mfaume, lakini sio mbaya. Naweza kutoka mechi tukarudiana. Umeona? Kuna mechi tukarudiana, lakini hii sio vita, hii sio uadui, ngumi ni urafiki, ni wote ni familia moja.
Idi,
Kwa hiyo imetokea kutokea, inaweza karudiana, maisha kaendelea vile vile. Kwa sababu Mfaume fanya ngumi, sisi wote ni familia moja.
Baada ya pambano kugairishwa, pengine matarajio yako kabla ya pambano kugairishwa yalikuwa ni nini?
Ratiba nafikiri sijaipangilia bado, nafikiri mpaka ni baada ya kupumzika ndo nitajua ratiba yangu nini inachoendelea.
Kabla ya pambano matarajio yako yalikuwa ni nini kabla ya pambano kugairishwa?
Matarajio yangu ilikuwa ni ushindi, kwa sababu bondia lazima atajie ushindi. Hawezi kutarajia kupigwa, lazima atarajie ushindi, lakini bado limetokea hili, basi sawa, sio mbaya, tutajipanga, tutaangalia kwa mbele tunafanyaje tena mbele.
Una lipi la kuambia wana Manzese?
Bwana wa Manzese nawashukuru sana, wamekuja wengi kunisupport support, na Bagamoyo Kiwango wote walikuja kunipa support, tunawashukuru, lakini burudani itaendelea zaidi.
Cha kumalizia ni kuwaambia tu Watanzania, wazazi wenye watoto, hii michezo kama mlivyoona tulivyopigana hapa, tulikuwa tunapigana angekufa mtu leo, au sio bwana? Kwa hiyo hii sio vita, vita inakuwa kwenye ringi tu, lakini mchezo ukishaisha upendo unaendelea kama hivi, watu wasijue kama ni vita. Hii ni kazi, ni mpira, kama mpira au kama michezo mingine. Vita vinakuwa hapa tu kwenye ringi. Eh bwana, poa champion.
Bwana biga biga pamoja, haina noma.
Pamoja sana.
Oya ngoja.
Naitwa Yahya Poli, katibu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Kwanza ni sehemu ya mchezo, sehemu ya mchezo kwa sababu tunacheza combat sports, mchezo ambao una direct contact ya watu wanaopigana. Kilichotokea ni wamepigana, wamegongana vichwa kwa bahati mbaya, na aliyeathirika kwenye mgongano huo ni Idi Pialali ambaye amepata mkato kwa maana ya cutting ambayo imeendelea kuvujisha damu kwa muda mrefu. Daktari amemshauri mwamuzi wa pambano lile asimamishe pambano hilo kwa sababu Idi Pialali kwa hali yake asingeweza kuendelea. Kwa taratibu za mchezo pale tunatangaza a no contest fight kwa sababu hawajafika raundi ya 4 na bado officials ambao walikuwa kwenye ulingo majaji hawajascore kwenye fight ile, maana raundi ya kwanza pia haikumalizika kama inavyotakiwa.
Watoe hofu kwa hiki ambacho kinachotokea Watanzania ambao wanakutazama commission.
Naam, naam. Niwatoe hofu ipi?
Waeleze kiundani zaidi Watanzania ambao wako nyumbani wanalalamika kwamba imepangwa, imekuwa hivi. Waeleweshe
Hapana, baada ya kutokea tukio lile, commission, mimi nikiwa supervisor wa pambano hili nilikwenda pamoja na rais wa commission kwenye chumba cha matangazo, kwenye gari ya matangazo ya Azam TV, ambao tumepata kuona marejeo ya picha za mwendo videos ambayo imeonyesha tukio hilo kwamba tumeona Idi Pialali na Mfaume wamegongana vichwa, na si kwamba Mfaume kamgonga kichwa Idi Pialali. Na mambo haya kama nilivyosema awali yanatokea kwenye mchezo, ni part and parcel of the sports. This is combat sports.
Asante sana.
Kwa kumalizia, ikitokea wamerudiana, una lipi la kuambia Pialali na Mfaume Mfaume, wewe ukiwa kama kiongozi kutoka TPBRC?
Kwanza hili linoge zaidi, promoter ambaye ana nafasi ya kwanza kufanya pambano hili ni Peak Time Media Sports Agency. Promoter wa kwanza ndio mwenye nafasi ya kufanya marudio ya pambano hili. Lakini itapendeza zaidi na kuleta ushindani zaidi likiwa la ubingwa hata wa taifa kwenye kategoria ya watakayopigania.
Asante Judges, kiwanda cha nguo kutoka Arusha, kwa muonekano huu ambao umenipa umakini na uhodari wa kuripoti taarifa hizi, nikiwa najiamini kwamba unanitazama unaniona kwamba naonekana kwa unadhifu wa hali ya juu. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.